Alafu mkija pale mimi nitazungumza kuhusu mambo ya Richmond. Mimi sikwenda kule, sinamjua mwongo yule, mimi sikwenda. Wewe ulikwenda? Ah, wewe ulikwenda bwana. Ah, vibaya basi. Anti wewe kwenda? Basi nyinyi mkwenda, waliokwenda na tusiokwenda, aliongea mambo ya Richmond. Kwa hiyo hakuwa mkweli.
Mwenye dhambi hana raha.
Mtu ambaye sio mkweli kwa Kiswahili cha kawaida tu. Mtu ambaye sio mkweli kwa Kiswahili cha kawaida ni nani? Ah, maana Lowassa sija akasema nimesema mimi, ni vijana wa chuo kikuu. Kwamba mtu ambaye sio mkweli kama Edward Ngoyai Lowassa ni nani? Sasa Lowassa wewe muongo. Kuna muongo mmoja sasa hivi ameshachukua fomu. Mimi nachoka sana. Sisi tumefikaje huku? Kuna muongo amechukua fomu, katudanganya juzi, anaye anazunguka. Naye anataka kama mimi, naye anatafuta eti wadhamini. Muongo Edward Ngoyai Lowassa naye anatafuta fomu. Kwa sababu yale ya Richmond tulimuuliza. Tunajua katuchapa. Lakini sisi wa Tanzania sio watu wa visasi. Unajua nchi hii sio nchi ya visasi. Roho imetuuma. Roho imetuuma. Anaendelea na kazi, lakini sisi tumetulizana. Huyu Julius yeye Kambarage Nyerere mdogo huyo. Analetea maji. Sasa haya maji sijui kaweka dawa ya mapenzi humu. Maji oye. Halafu sisi tunajua kwamba kwenye Richmond alikuwepo. Yeye anajua kwamba kwenye Richmond yeye ndio alikuwa mhusika, au sio? Sasa ametuita kutueleza dili ambalo yeye alikuwemo. Tukaenda kwa nauli yake. Katuambia, wewe si ulikuwepo? Si hatujakuuliza. Tumeumia leo, tunatuliza ile majeraha yamekwisha, unayafunua upya. Unatuita husemi kitu ambacho wewe ulikuwepo. Maamuzi magumu, maamuzi magumu. Maamuzi hivi hata ulichokuwepo wewe nacho kinahitaji maamuzi magumu. Mimi hawa nao tuongo.
CCM hoye!